Mwenzie Amina Vikoba achezea wewe.
Eh.
He, Doto, umeona ile mibusu?
Ah, wala hainitishi mimi ile.
He, wanalishana keki na mdomo jamani. Kuna mtu amenitafuta DM akanambia, Mai, usichojua ni nini? Wewe unafahamu kwamba sasa hivi bwana harusi yuko kwa Amina Vikoba, hataki kurudi kwa mkewe Doto. Wewe hizi habari unazijua? Mi tena jamani, ngoja nimuulize Doto, huyu mtu huko yupo jamani, au analeta magomvi tu, analeta matetemesho ya ardhi?
Ah, huenda ikawa kweli kwa sababu mimi nachojua Sharia alikwenda kwao nani Mahenge, Sharia Mtogolo.
He, kwa hiyo alikuaga mume wako kwamba anaenda kwao Mahenge,
Eh, aliniaga naenda Mahenge.
ghafla unamwona jana Instagram analishana keki mdomo kwa mdomo
Eh, hilo siwezi.
eh?
Ah, mimi ugomvi sina mwenyewe kama unavyoniona niko baridi, si unaniona eh?
Eh,
Ila nikwambie kitu,
niambie udugu,
mwanaume mzuri, unajua unapokuwa unamuona na mwanaume mbaya unamuona, ila sisi wanawake ni watu wa kufosi eh?
wewe nani anafosi hapo sasa?
Ah, yani wanawake sisi ni watu wa kufosi, ila ni mwanaume mzuri unakopo unamjua huyu ni mzuri, na mwanaume mbaya unamjua huyu ni mbaya,
Usiniambie Amina anafosi. Wewe wamelishana keki hadharani vile,
kwa sababu kuna mwanaume mmoja unaweza ukatembea naye, wanatembea naye ana watoto wake wawili, wale watoto wake wawili hawatunzi, alafu wewe unazaa naye, wewe unafikiri watoto wako atawatunza?
kwani Amina mjamzito?
Hapana, yani huo nimekutolea mfano.
Ah, eh.
Unaweza ukawa na mwanaume ukamkuta, alafu anakwambia hivi, mimi siwatunzi watoto wangu, watoto wake yani unamuona hawatunzi, umenielewa eh?
Eh.
Alafu wewe unakwenda kuzaa naye watoto wako wewe atawatunza?
Ndi.
Ikawa imemshinda watoto wake wa kwanza kuwatunza, atawatunza watoto wako wewe?
Ah, Doto, mbona unarusha jiwe gizani? Kwa hiyo unamsema Amina hapo. Jamani, ukewenza sio ugomvi jamani.
Hapana, hapana, mimi simsemi, yani ndio nakusemea hivyo kwa mfano, mwanaume mbaya huwa anaonekana kuna vitendo anavifanya vinakuwa vibaya mpaka wewe anakuja kugeuza mke, umenielewa? Ila kwa sababu sisi hapa wanawake, kwa kuwa unakupo tayari wewe ile time ile uko kwenye kama ndo kuhitaji eh? Umenielewa eh? Unakuwa wewe uvioni kama vile vitu pale vibaya, umenielewa eh?
Eh.
Unakuwa unaona kama vile sawa, lakini ukija kumchunguza kwa kina unamuona huyu sio mwanaume mzuri.
Eh. Eh. Kwa hiyo unataka kumkataa leo mume wako eh? Maana
Hapana, simkatai na siwezi kumkataa.
kwa hiyo Amina anachezewa. Hebu nifafanulie vizuri Doto, unajua wewe ndio mke mwenzie Amina,
Hapana, sio anachezewa, achezewe kwa sababu ni mke wake, lakini yule sio mwanaume mzuri.
nyie ndo mnayemjua mume wenu jamani eh?
Sio yani, mimi amini ndo unamjua vizuri, umenielewa? Alafu badala yangu mimi namjua vizuri, kuna watu wanamjua vizuri zaidi yangu mimi,
Mi sasa ninasikia
umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine unajua, Mai, hujawahi kuwa uko na mwanaume wako eh? Alafu kuna mtu anamchukua anafanya naye vitu vingi, alafu wewe unacheka tu. Ushawahi kuona hiyo?
we, kwa hiyo wewe hapo unacheka tu
Kwa sababu wewe unacheka kwa sababu gani? Unamjua,
eh.
umenielewa eh?
Kwa hiyo kuku wako mwenyewe manati ya nini?
Ewa, umenielewa? Yaani anafanya vitu vingi, anatumia nguvu nyingi
Ndoa yako endelee kuwa lelelele.
Wenye ndoa wenyewe unawaona mjini.
Hey, tena wewe uko kwenye mjumba hey, wa mume hey.
Hata mcheshe mie usilolijua sana usiku wa kiza.
Nini tena
Ukijua sana usiku wa kiza.
eh? Au nyumba tayari tena jamani, hamnayo eh?
Ah, nipo na mimi ndo nipo huko, lakini sana napokuambia usichokijua ni sana usiku wa kiza.
Eh. Asante mstaarabu wangu Dot.
Kwa hiyo ndio maana kuna vitu vingine hata vikifanyika unabaki unaangalia tu, watu wanajua Doto anaumia, kumbe mimi mwenzako nacheka na dharau, wakati mwingine na kibei.
Eh, kumekucha jamani, kumekucha
Naona watu wanajisumbua
eh?
eh.
Eh, eh.
Eh?
Haunisikii?
Nakusikia ndugu yangu, nashangaa ndoa za ukewenza hizi jamani,
Unashangaa nini tena?
ndoa za ukewenza hizi jamani, hebu mtakiane heri
Kila mtu ana nani, anatumia nguvu nyingi,
eh?
aonekane mtu fulani.
Ah, jamani, lakini Doto yule naye sikaolewa eh?
Kaolewa pamoja, kajioa mwenyewe, mahali kalipa mwenyewe, kanzu kanunua mwenyewe, lakini kaolewa.
Uliona, ulikuwepo jamani, Doto kweli kajioa mwenyewe?
Kwani wewe namba zangu umezipata wapi? Si kwa watu wa mjini?
Ndiyo.
Watu hawakunyimi nani, hawakunyimi wanakunyima chakula, lakini maneno hawakunyimi.
Kwa hiyo kajioa, yani unajioaje? Mbona yule bwana alikuwa pale akamuoa yeye eh? Alijioaje mwenyewe jamani, Doto. Kwa hiyo ndo
Mahali ukijitolea, umeolewa, umejioa mwenyewe
ulikuwepo Doto, uliona
na kanzu vile vile ukamte bwana ambaye
kwa hiyo alijitolea yeye mwenyewe eh?
mimi nimetolewa mahali, mimi nimetolewa mahali.
Haya basi, family alitoa shilingi ngapi ulivyosikia wewe?
Hiyo sitaki kujua. Na ilikuwa pesa nyingi tu ya kumpendeza Mswahili kuolewa, hasa sisi wenye makabila ya Kiswahili.
Una uhakika jamani alijitolea mwenyewe mahali?
Kuna uhakika. Mimi hapa ndo naongea na wewe Doto Ndagara. Ilikuwa pesa nyingi tu, yani wa sisi hapa Waswahili ukisema nimeolewa na shilingi kadhaa, sisi Waswahili na kwa nzuri tu. Tunajua wenyewe sisi Waswahili tuna pesa zetu za kuoana.
Ndiyo, lakini Doto we si Muislamu wewe.
Hiyo
Sasa jamani, si unatakiwa ukubali ukewenza? Mbona vitabu vya dini vinasema hivyo ha?
labda yeye ungemwambia ungemuuliza yeye wakati unamuoja na kuambia yeye mke wa Salehe amjui, umenielewa? Ndio ungemwambia yeye ukubali, yeye amjui mke wa Salehe.
Hey, kwa hiyo wewe ndio ulichokasirika hicho.
Wala sijakasirika.
Sasa na hizi
Kasirike nini? Kwani yule wa leo au wa jana?
habari zinazosema
Kuna habari kama mwezi wa 5 wote mpaka mwezi wa 6 aliachwa mwenzio.
wewe
Itaachwa kalia kwa ndugu zake Salehe, kalia.
he,
Ndio sasa ameoa amerudiana. Kama unakumbuka mwezi wa 5 kwenye birthday, sijui ile Mother Day wanaita zile, sijui zilikuwa tarehe ngapi ngapi, mpaka mwezi wa 6 wote huo alikuwa kaachwa.
sababu ni nini aliachwa?
Alikuwa bwana tu amtaki tu, pepo limekata tu, alimkataa.
Ah, Doto una uhakika? Mbona nawaona mapenzi yao shata shata.
Ndio nakwambia mimi hapa alikuwa kaachwa kakataliwa na yule bwana, si umeelewa? Pepo liliporudi sasa ndio unaona tena ndio wanatumia nguvu nyingi tena.
He, ni pepo tena, maana nasikia we unamroga hatari eh?
Funga macho.
Na Amina naye anaroga hatari.
Na
Geukia huku.
Mume wenu yuko katikati anapepea tu eh?
Funga macho.
nikwambie kitu,
Naambie Doto
Funga macho.
yaani mtu yoyote yule, wakati mimi Salehe anakuja kunioa, sijatumia nguvu nyingi wala sijamloga, umeelewa eh?
Funga macho.
eh.
Na wanasemaga hata ndoa hii pia ikivunjika ni mipango ya Mungu, umeelewa eh?
Funga macho.
Alafu nasikia
Na kama wao wanasema Amina mimi namloga hatari, na kuna watu wanasema Amina anamloga Salehe hatari.
Geukia huku. Funga macho. Funga macho.
embu subiri nikwambie Doto,
Naelewa vizuri eh?
Funga macho.
hizi habari zinazosema yapata wiki moja na nusu Salehe hajafika kwako ni za ukweli?
Funga macho. Funga macho.
Huenda ikawa kweli, kwa sababu mimi nachojua Salehe alikwenda kwao nani Mahenge, Salehe Mpogolo.
Funga macho. Geukia huku.
He, kwa hiyo alikuaga mume wako kwamba anaenda kwao Mahenge,
Aliniaga naenda Mahenge.
Funga macho.
ghafla unamwona jana Instagram analishana keki mdomo kwa mdomo.
Funga macho.
Hilo siwezi.
Geukia huku.
Ha, yani wamesogeleana kabisa Doto.
Funga macho.
Sasa si mke wake.
Funga macho.
He,
Funga macho. Geukia huku.
Kusogeleana unaona ajabu.
eh, Wanashikana shikana jamani, lakini we una enjoy tu ukewenza.
Sio mke wake, na mimi pia ukifika muda wangu na mimi pia tunashikana shikana, tunafurahia mapenzi kama mwenyewe unajua kila kitu nafanya.
Ah, jamani tulio na waume zetu jamani, baadaye jamani, Doto anatoa funzo sasa. Kwa hiyo Doto leo unalala peke yako. Ah, Doto nakuja vizuri, unipe historia ya mahusiano yako na mumeo. Nakuja Doto jamani, mdogo wangu nakuja.
Wewe una maneno.
Ushakuwa somo yangu Doto, hapana. Unasema na wewe unashikana shikana.
Ukifika muda wangu na mimi nashikana shikana, kila kitu nafanya. Kwa hiyo hainitishi mimi hiyo.
Mama. Ah, asante sana Superwoman Doto, Mrs.
Kwa hiyo mimi hata nakuwaga najuaga huyu mume wangu leo yuko kwa Doto, hivyo anashikana shikana.
Swalehe mwenyewe. Eh? Ila naye sasa, kwa nini anakuaga anaenda Mahenge au anakuogopa eh?
Nani?
Yeye mume wako kwani anakuaga anasema anaenda kwa ndugu zake Mahenge, unamuona Instagram? Jamani, jamani,
Ha? Sijajua.
au labda anakuogopa au anakuheshimu?
Na kwa kuniheshimu sio kweli. Sijafikia stage hiyo basi ya kuheshimiwa. Hakuna kwa ujumla mtu anaomheshimu. Hamheshimu mtu yoyote.
Basi Doto, nakushukuru mpenzi, asante kipenzi changu, mi nakutakia kila la heri, endelee kuwa lelelele.
Wenye ndoa wenyewe unawaona mjini.
Hey, tena wewe uko kwenye mjumba wa mume
Aka. Mcheshe mie. Usilolijua sana usiku wa kiza.
nini tena
Ukijua sana usiku wa kiza.
eh, au nyumba tayari tena jamani, hamnayo eh?
Ah, nipo na mimi ndo nipo huko, lakini sana napokuambia usichokijua ni sana usiku wa kiza.
Eh. Asante mstaarabu wangu Dot.
Kwa hiyo maana kuna vitu vingine hata vikifanyika unabaki unaangalia tu, watu wanajua Doto anaumia, kumbe mimi mwenzako nacheka na dharau, wakati mwingine na kebei.
Kumekucha jamani, kumekucha
Naona watu wanajisumbua.
eh?
Eh.
Eh, eh. Haya kipenzi changu, mi nakupenda na kutakia kila la. Tupo pamoja ndugu yangu, yani nganga nganga, tulia kwenye ndoa yako. Mi ujumbe wangu ndo huu huu, kaa kwa kutulia mama kwenye ndoa yako.